Kutamatika kwa makabiliano yaliyoshuhudiwa kati ya polisi na wakazi wa Lessos kunafungua ukurasa mpya wa majonzi kwa familia ya Lazarus Tirop, fundi wa viatu aliyeuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akijaribu kumtetea mwendeshaji wa bodaboda aliyekamatwa na polisi. Mjane wake Eunice Jeptanui akisema kuwa ilikuwa siku ya kawaida aliyotarajia kumwona mumewe hapo baadaye.
Walienda mapema kabisa. Kaniambia alafu kuja center uchukulie watoto lunch. Nikafanya 1 2 3 kwa mlango. Saa 5 ikafika, nikasema wacha niende center. Kufika hapo juu dispensary nikasikia bunduki, risasi. Kusonga mbele kidogo nikasikia fununu ati mzee wangu ameuliwa. Nikajikaza nikafika center, nikaenda kumuona.
Fununu zikawa kweli. Sasa amesalia na watoto watatu na hajui aanzie wapi wala amalizie wapi.
Toka asubuhi ni yeye ndio tunategemea kwa kila jambo. Naomba tu serikali anisaidie juu ya watoto hata peke yake. Naona vile alikuwa na changamoto ya kujenga nyumba, lakini saa hizi na chochote.
Akiwa anaishi katika hali ya uchochole pembezoni mwa mji wa Lessos, Jeptanui ana kila matumaini kuwa maafisa waliohusika kwenye mauaji ya mumewe watachukuliwa hatua kali za kisheria. Maandamano makali yalizuka mjini Lessos baada ya kuuawa kwa Lazarus Tirop anayedaiwa kuwa alikuwa akimtetea mwendeshaji wa bodaboda aliyekamatwa kwa kukosa kuvaa maski. Maandamano hayo yakichangia vifo vingine viwili. Familia ya Timothy Rop, mwanamume wa miaka 26 ambaye ni mmoja wa waliouawa kwa kupigwa risasi katika maandamano hayo ya Alhamisi, inashikilia kuwa uhamisho uliotekelezwa wa maafisa wa polisi hautalipiza uhai wa mtoto wao.
Sana, hata sijui nitaongeaje. Haki nasikia uchungu, kijana yangu aliuliwa kwa njia hata hakufanya makosa. Sasa mnisaidie, naona tu baba yake ni mgonjwa, kijana ni mgonjwa, na watoto watakaa tu nyumbani. Shauri huwa tunategemea huyo kijana aende kazini.
Akiwa ndio kitega uchumi wa familia yake, Rop amemwacha nyuma mjane. Ndoa yake changa bado haikuwa imefanikiwa na mtoto. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Edward Mbugua alizuru eneo hilo hapo jana na kuamuru maafisa wote wa kituo hicho kuhamishwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.